Ni kwamba je, nyuma ya kufungwa kwa mchungaji Mbarikiwa ama kuwekwa jela, sababu ni usajili ama kuna kitu kilicho zaidi ya usajili? Tarudia, kufungwa ama kuwekwa jela kwa mchungaji Mbarikiwa kwa sababu tu ya kwamba hajasajili kanisa. Je, nyuma yake hakuna kitu kilicho zaidi ya hicho? Nachojua ni kwamba mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile amefungwa si kana kwamba labda ni kwa sababu ya usajili, lakini kiko kitu ambacho kilicho zaidi ya usajili huo, ambacho bila shaka kitu hicho ndio kimepelekea kuweza kufungwa ama kuwekwa jela kwa miaka 3 na siku 14. Niseme ya kwamba serikali fahamuni tu ya kwamba kwa sasa mnaishi na watu ambao tuna akili, si kana kwamba sisi hatuna akili. Nyuma ya kifungo cha mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ama kuwekwa jela si usajili, kipo kichwa zaidi ya usajili, na ndicho ambacho tutaenda kukisoma mahali hapa, ambacho leo kimepelekea mtu huyu kuweza kuwekwa hatiani na hata kuweza kufungwa na kutokuwa naye huku uraiani na kukaa mahali ambapo si salama. Kitu ambacho kimesababisha kufungwa kwa mchungaji Mbarikiwa kipo katika Isaya sura ya kwanza mstari wa 17. Biblia inasema ya kwamba jifunzeni kutenda mema. Baba ama Mbarikiwa amejifunza kutenda mema, ni mtu ambaye katenda mema, kafanyia watu wengi mema, washirika wake na watu ambao wako nje na washirika wake. Takeni hukumu na haki, uwasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteni mjane. Kifungo cha Mbarikiwa kimelenga hapa si usajili, kwa sababu ni mmoja mtu ambaye anajaribu kupiga kelele watu wanaonewa wasionewa. Watu wetu kule Ngorongoro Masai, baadhi ya watu ambao walionewa, wanaonewa, wanaojaribu kunyanyasiwa na watu ambao wako juu ya vyeo na mamlaka. Aliposimama kuzungumza haya, ndio amefanya hata kupelekea kuweza kuingizwa jela, si kana kwamba ni usajili. Sisi tuna akili timamu. Baba kufungwa kwa sababu ya usajili, kipo kichwa zaidi ya usajili ambacho ndicho hiki: kupiga kelele, kuwatetea wajane na kumpatia haki mjane na kuwasaidia walioonewa, watu wanaonewa, watu wanaumizwa na watu walio kwenye mamlaka, ndio kimesababisha kwenda mahakamani na kupelekwa jela. Kwa hiyo hilo kimesababisha kwamba tujifunze kutenda mema, tuwasaidie walionewa, tumtetee mjane. Ndio baba kilichomsababisha mchungaji Mbarikiwa kwenda jela, lakini si kana kwamba ni usajili. Lakini pia kitu kingine ambacho kimesababisha kwenda jela si usajili, kilicho zaidi ya usajili ni katika Isaya 58 mstari wa kwanza inasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu makosa yao, uwahubiri watu wangu, uwaambie eza ni serikali inayofanya makosa, uwaambie makosa ya kwamba msifanye hiki, yana madhara. Madhara ya ubaya, madhara ya kosa ni mauti. Kwa hiyo waonye na wahubirie kwa hayo. Lakini pia na nyumba ya Yakobo dhambi yao, watumishi ama watu ambao wanaabudu, uambie hapa si sawa, wokovu utatukanwa. Kwa hiyo hivi ndio imefanya kumpeleka ama kuweza kumweka hatiani, si kana kwamba ni usajili. Kilichosababisha kumpeleka hatiani ni kupiga kelele na kupaza sauti na kuambia tu makosa kwamba Rais Samia, hapa watu wanaumia. Jaribu kuangalia watu wanaokuwa chini yako, kwa nini watu hao wanalia? Usiumize mtu huyu. Sisi sote tutakiwa tuwe sawa, asiwepo mtu ambaye atakuwa ni bora kuliko mwingine. Msimuonee mtu yoyote, msimdhulumu mtu yoyote, msimuumize mtu asiyekuwa na hatia. Kwa hiyo hiki ndio kimempeleka jela, si kana kwamba ni usajili. Kwa hiyo nyuma ya usajili kipo kitu ambacho kiko zaidi, lakini hiyo ilikuwa ni propaganda kutaka tu kutufubaza macho ya kwamba huyu mtu aonekane ya kwamba ni kama amekuwa kwa sababu ya kusajili kanisa. Ni makanisa mengi ambayo hajasajiliwa, misikiti mingi, ziko taasisi nyingi ambazo zinaendeshwa ambazo wakati mwingine zinafundisha mambo ambayo ni haramu kabisa na mambo ambayo yanatia kwenye upande wa jamii, lakini zipo mpaka sasa hivi si kana kwamba zimefungwa. Yako makanisa mengi ambayo yapo uraiani huko hajasajiliwa mengi tu, lakini bado hajafungwa hiyo miaka 3 na siku 14.
Kwa hiyo si kana kwamba kafungwa mchungaji Mbarikiwa kwa sababu ya usajili. Kipo kitu zaidi ya usajili ambacho ni kupinga dhuluma na kupinga uovu kwa mtu aliye na cheo cha aina yoyote ile. Lakini pamoja na hayo, bado msimamo wetu, watoto wake ambao ametuacha ama nje na wengine, mimi hapa nitazidi kuongea haya kwa sababu haya ndio wokovu na injili yenyewe. Sitaweza kuacha kuzungumza haya kwa sababu haya ndio wito na wajibu wa mtu aliyeokoka na kitu ambacho Mungu alimtuma mwanadamu yeyote ambaye atafuata mapenzi yake na kuishi kwenye upande wa wokovu aweze kuyatimiza. Kwa hiyo kilichompeleka mchungaji Mbarikiwa mahakamani ni kupinga dhuluma, kuwatetea watu wanaonewa na kuwasaidia na kupaza na sauti na kumwambia mtu kosa lolote ambaye amelitenda mwenye chochote na yote ya kwamba usitende hiki utaangamia na nyuma hiki na madhara yake. Kwa hiyo kipo zaidi ambacho cha usajili ndio kimemfanya kwenda jela na wala si usajili. Kwa hiyo pamoja na hayo yote tutazidi kuongea popote ambapo tutaishia, tumetimiza wajibu wetu. Nadhani ni heri kuishi miaka michache ambayo nimeutumia ama nimeutendea kazi binadamu wangu kuliko kuishi maisha ya miaka mingi na kuliko kudhulumu binadamu wangu. Mimi niseme kwa hayo, tazidi kuutumia binadamu wangu kwa namna ambayo Mungu anataka niutumie, na sitaacha kupiga sauti na kuweza kuzungumza makosa ya watu na kuweza kupinga dhuluma popote ambapo itaendelea. Msimamo wangu kuhusu hayo pamoja na baba ya kwamba siko na mazingira haya, lakini bado nitaishi maisha hayo. Amen.